Ungua, lakini wanafunzi mko madarasani. Shetani siku zote yuko kazini. Kwa hiyo tunapofanya maombi hapa pamoja na shukrani, lakini bado tutaendelea kuomba ulinzi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So you have to be very serious in praying, please. Kwa hiyo atakapokuwa anahubiri anatuombea watu muwe serious. Bahati nzuri maombi haya hayambagui mtu, kwa sababu hata tulipokuwa tunaombea wanafunzi wa grade 4 na 7, si tunabandika mikono kwa kila mmoja katika jina la Yesu abariki. Na Yesu hana ubaguzi, haangalii kabila, haangalii sijui nini rangi yako au kila kitu. Yeye akiamua kukubariki atakubariki. Kwa hiyo naomba watoto hapo, hamna kusukumana, hamna kutoka toka nje, naomba wote muwe mmekaa, kwa sababu hicho ndicho kilichotukusanya leo hapa. Vinginevyo tungeamua tujipikie pilau tukala kule tukagawana gawana, lakini tukasema hapana, kuna maneno natakiwa tutamke hapa, kama ambavyo tulimuomba mwaka jana na mwaka huu tena tunarudia kumuomba. Tunajua tunapita katika mambo mengi. Wiki mbili tu zilizopita tumetoka kumpoteza mwalimu. Ameugua muda mrefu kuanzia Disemba yote hata Januari hakuweza kufika shuleni. Hatimaye amefariki, tumeenda kumzika. Tumeambiwa shukuruni kwa kila jambo. Ndio maana nasema kuna wakati wa kulia unalia, lakini umkufuru Mungu. Tunalia kwa sababu ya ule utengano wa kidunia. Kwa hiyo naomba tutakapokuwa hapa tuombe serious. Na wanafunzi niliwaambia pia, sisi St. Mary's kila tunachofanya Mungu pekee ndiyo anayekitambua, sio mwanadamu. Na ndio maana primary darasa la 7 wameshika nafasi ya kwanza mkoa wa Mbeya, tena yenye shule yenye wanafunzi wengi, wa kwanza kiwilaya, wa kwanza kimkoa. Lakini mkoa uliamua kutoa zawadi kwa shule za serikali tu. Kwa hiyo hata sisi tuliokuwa wa kwanza serikalini, wa kwanza kwenye shule za private hatukuitwa. Sherehe inaenda kufanyika Tukuyu. Haya, tukaja kwenye shule binafsi, tuna kaumoja ketu fulani hivi. Bado tulikutana katika kutoa zawadi shule yetu wameisahau. Hivi unaweza kumsahau mtu namba 1? Amekumbuka wa pili ndio kapewa zawadi ya mtu wa kwanza, na watatu kapewa zawadi ya mtu wa pili. Ndio maana nikasema bwana, duniani wanadamu wamejaa wivu, wamejaa husda, lakini Mungu ndiyo pekee akiamua kukupa atakupa, atakujazia, atakujazia, watu watawachukie wavipe na wapasuke. Amina. Kwa hiyo hapa tukiomba, naomba tuwe serious, na wazazi pia mtusaidie tutakapokuwa tunaomba. Kuna watu wa Pentecost hapo, unajua kuomba, ombea, utatamka kitu kuhusu shule hii, kwa sababu unapotamka mema mtoto wako yuko salama. Tunao wale watoto tuko salama, majengo yatakuwa salama. Amina jamani. Kwa hiyo hilo ndio lengo kuu kabisa la kukusanyika mahali hapa. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kumkaribisha mchungaji. Karibu kwa kile ambacho umetuandalia siku ya leo.
Namshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Namshukuru Mungu aliye Mungu juu ya miungu yote. Kwenye kichwa chako hivi, alafu utatamka haya matamshi. Watoto wote kuanzia mradi ni wanafunzi wote.
Touch your head with your hand.
Okay, kumbe wanajua zaidi Kiingereza. Touch your hair, your hand with touch your head with your hand so that you can pray. Nataka unifuatizie maneno. Sema, mimi nina akili. Tamka tena. Ongeza sauti. Zidisha sauti. Zidisha sauti mara 7 zaidi. Ongeza ulimwengu wa roho usikie. Ongeza tena. Zidisha sana. Zidisha sana kwa haraka, zidisha sana. Mimi nina akili, zidisha tena. Mimi nina akili. Tunapoendelea kuwaombea wanafunzi, inabidi tujue namna vile tunawatamkia. Majumbani wazazi wanapenda sana kuwatamkia watoto wao, wewe hauna akili. Alafu baada ya temu wanatarajia masomo yawe mazuri. Sasa ili mtoto afanikiwe, kuna upande wa wanafunzi, kuna upande wa walimu wanafanya sehemu yao, na kuna upande mkubwa sana wa wazazi au walezi kwa ajili ya watoto wao. Alafu vile vile kwa wazazi Pamoja na kulipa ada, kufanya nini, lazima mtoto umwezeshe kufuatilia ratiba akiwa nyumbani ya usoma, alafu vile vile na kumwezesha vitabu vya kusoma. Amina. Nitakuwa na dakika chache tu niongelee, niweke msingi kwa neno, alafu ndio tuingie kwenye maombi. Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu. Mungu anapenda tumshukuru. Hata ukisoma katika Luka, Yesu Kristo alipowaponya wakoma 10, alitarajia warudi kushukuru, lakini aliyerudi tena hakuwa Myahudi, alikuwa ni Msamaria, nje ya zizi, nje ya mfumo. Alitarajia Wayahudi wangejua zaidi waje wamshukuru, lakini akarudi Msamaria. Sasa kuna kitu ambacho Msamaria alikipata. Yesu Kristo wale waliokuwa na leprosy, waliokuwa na ukoma, aliwaponya, lakini aliwaponya walikuwa bado hawajamjua, au kwa lugha ya sasa tunasema walikuwa bado hawajaokoka. Aliporudi yule mmoja ndipo akapata hiyo neema. Manake ni kwamba kwa kila shukrani nyuma yake inaleta kitu kingine kizuri. Mungu anapenda kumshukuru. Kwa nini tumshukuru? Kwa nini tumshukuru? Nitatoa tu sababu tatu ambazo zina sababu karibu 9 ndani kule, alafu ndio sitazisema zote. Lakini ya kwanza, tunamshukuru Mungu for who God is. Tunamshukuru Mungu kwa vile Mungu alivyo. Mungu, our God is a good God. Mungu wetu ni mwema. Sema Mungu wetu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16:34, He is good. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kwa wanaomkataa na wasiomkataa. Mungu ni mwema kwa wanaompinga. Mungu ni mwema kwa watu wote. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa vile alivyo. Wema wa Mungu ni tabia yake, hawezi akajifanya vingine. Ndio maana yeye ni mwema kwa watu wote. Yeye ni mwema kwa watu wote. Tunamshukuru Mungu kwa vile alivyo, kwa sababu he is a faithful and a just God, kwa sababu ni mwaminifu na ni mwenye haki. Unajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Hakuna kipindi ambacho Mungu katika uaminifu wake na wema wake akaruhusu mvua inyeshe kwa watu ambao wanaona wako karibu sana naye. Mungu ni mwaminifu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 inasema hivyo. Mungu ni mwaminifu. Hivyo tunamshukuru Mungu sababu ya kwanza, kwa sababu ya vile alivyo, for who he is. He is unchangeable God. Mungu asiyebadilika, Mungu asiyepimika, Mungu aliyetufanya, Mungu aliyefanya tuwe na akili. Unajua, nimegundua ya kwamba kipawa kati ya vipawa, okay, wengi wa Kristo tunajua ya vipawa Tuseme amen. Watoto sema nina akili. Wow. Ya pili, sababu ya pili kwa tumshukuru Mungu. We thank God for what God has given us. Tunamshukuru Mungu kwa vile alivyotupa. Kwa vile alivyotupa. His unfailing love. Chini ya hii upendo wake usiokoma, usiotetereka. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu anatupenda. Mungu anakupenda. Hata katika yote ambayo tunamkosea, lakini Mungu anakupenda. Ana upendo ambao sio wa kikomo, unfailing love, upendo usioshindwa, upendo ambao ni agape like, upendo ulio juu sana. Alafu vile vile tunamshukuru Mungu kwa vile alivyotupa, yani ametupa neema, his grace. Kupitia Yesu Kristo ametupa neema. Kupitia Kristo Yesu ametupa neema. Tunamshukuru Mungu kwa vile alivyotupa yote. Huwa anasema watu wa kwamba unajua hakuna mtu saa hizi tunaweza tukaonekana wajanja, lakini hakuna mtu ambaye anapaswa aonekane ni mjanja zaidi ya Mungu, kwa sababu Mungu hapa tu dakika moja tu akisema ya kwamba a withdraw, aondoe pumzi, aondoe pumzi, hakuna atakayemwombea mwenzake. Wote tutakuwa tumeanguka chini, wote tutakuwa tupumui. Hivyo Mungu ametupa, ana upendo wa ajabu, ana neema. Alafu vile vile kwa ushindi kupitia Kristo Yesu. Wakolosai Wakorinto wa kwanza 15 55 57, tuna victory through Christ Jesus. Tuna ushindi kupitia Yesu Kristo. Tuna ushindi kupitia Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake ya haki. Kwa ajili ya matendo yake ya haki. Vile vile ya tatu, kwa nini tunamshukuru Mungu? Ya kwanza nimesema kwa vile alivyo, ya pili kwa vile alivyotupa, ya tatu for what God has done for us. Kwa yale ambayo Mungu ametutendea. Kwa yale ambayo Mungu ametutendea. Hivyo kimsingi hapa tumekutana kwa yale ambayo Mungu ametenda. Najua waliofanya mitihani sio Mungu, lakini Mungu ana upande wake aliyetenda. Najua walimu wanaofundisha wanategemea na zaidi vile vile Mungu awawezeshe wanafunzi waelewe. Huwa mara nyingi napenda kuwashauri walimu au wazazi ya kwamba sana sana wazazi anapoondoka mtoto wako kwenda shuleni asubuhi, inaweza ikamfanya siku yake ikawa nzuri au isiwe nzuri sana. Hivyo ukiwa unamtamkia maneno mazuri alafu unamwambia piga na magoti, unamwekea mkono kama mzazi, kuna mamlaka ya kiuzazi, kuna mamlaka itokanayo na mzazi. Unamwekea mkono, unamtamkia mwanangu, nenda, Mungu akakupe uelewa, Mungu akakulinde ukaelewa unachosoma. Nimegundua kabisa hapa mpaka hapa ya kwamba upande wa giza haupendi watu wafanye vitu kwa akili timamu nzuri sana. Sasa tunamshukuru Mungu for what God has done, kwa yale ambayo ameyafanya. Hata kibinadamu, hata kidunia, ukimtendea mtu wema unatarajia akwambie asante. Ndio maana unakuta kwamba yule watu tunasemana kwamba yule hana shukrani, nilimtendea moja hana shukrani kabisa. Hivyo Mungu anapenda tumshukuru kama na wewe unavyopenda ushukuriwe unapotenda mema. Tunamshukuru Mungu kwa yale aliyofanya. Chini ya haya Mungu ana answer, ana majibu. Zaburi 118:21 ana majibu. Mungu ametuokoa, ametukomboa. He has redeemed us. Ametukomboa. Ametukomboa kutoka kwenye ufalme wa giza. Ndio maana wakati umefika, hata wazazi, najua wazazi wapo na wengine ambao wamefikia muda wa kumjua Mungu, yani siku hizo miaka ni wakati Yesu Kristo anaweza akaja muda wote. Ni wakati wa kuandaa maisha yetu. Haya maisha yote ambayo tunayafanya, haya yote tunavyovifanya, kumbuka kwamba kuna mwanadamu amepewa tu siku tatu tu za katika duniani. Ile aliyo kabla hajazaliwa ana sauti juu yake, kwa sababu yuko tu juu ya tumbo la mamake. Akizaliwa alafu akikua, ana sauti au ana maamuzi juu ya yale ambayo anatakiwa yafanye. Alafu baada ya hapo akiondoka au akafa, ana maamuzi tena, ila maamuzi Uzima, afya na uponyaji. Unajua mtoto akiumwa anaweza asiingie darasani. Tumshukuru Mungu mpaka hapa kuna ulinzi, afya, uponyaji na uzima. Hebu tumshukuru Mungu wote kwa Baba, asante kwa ajili ya afya ambayo umeachia juu ya shule hii, juu ya wanafunzi, juu ya walimu na familia zao.
Asante Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shukuru kwa afya uliyotupatia. Shukuru kwa uzima huu tulionao. Sisi
Asante kwa uponyaji, asante Mungu kwa uzima, asante kwa pumzi, asante kwa pumzi, asante kwa uzima, asante kwa pumzi, asante kwa uhai, asante kwa pumzi, asante kwa uponyaji, asante kwa afya juu ya wanafunzi, juu ya viongozi, juu ya walimu, juu ya St.
wala mamlaka, bali kila kitu tunakurudishia sifa na utukufu wewe mwenyewe. Mungu umetenda yote, umetupa pumzi, umetupa uzima, umetupa afya Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba funika watoto hawa Baba katika jina la Yesu. Funika St. Mary katika jina la Yesu.
Mary's. Baba asante, hakika wewe ni mponyaji, umeachilia afya, umeachilia afya, umeepushia wanafunzi, umeepushia wanafunzi kutoka na magonjwa mbalimbali.
Jina la Yesu. Kama magonjwa yao yamepita Mungu, lakini wewe ndio daktari wa kwanza utakayeponya watoto hawa katika jina.
Asante katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya walimu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya walimu, kwa sababu ukiingia darasani kama mwalimu hajaja, maana yake hautawezeshwa. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya walimu, kwa vile ambavyo Mungu amewezesha. Baba, asante kwa ajili ya uongozi wa shule hii, kwa ajili ya mkurugenzi, kwa ajili ya viongozi katika heleki yao, mpaka walimu ambao wamekuwa wakifundisha.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakupa shukrani Mungu kwako kwa ulinzi, kwa Mungu umewapa upendo wa kuwapenda watoto hawa.
Asante kwa upendo, kwa neema yako, kwa ukuu wako na kwa uweza wako juu ya maisha yao.
Mungu tuwape maarifa ya kuwafundisha watoto hawa, hatimaye kufundisha akili ambazo umewapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Mungu kwa kuwawezesha walimu kufundisha. Asante Mungu kwa kuwawezesha walimu kufundisha na kuwapa maarifa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naomba ulinzi wako kwa walimu na familia zao ili waweze kufanya kazi.
Wote tuseme amen.
Amen.
Basi kuna kitu alisema mkuu hapa, pamoja na kushukuru, vile vile tunaingia upande wa pili wa maombezi, kuomba Mungu ya kwamba Mungu azidi kuonekana katikati ya wanafunzi na katikati ya shule hii katika jina la Yesu Kristo. Tuombe Mungu akanyoshe mkono wake juu ya shule hii. Mungu akafanye shule ikaendelee kufanikiwa katika mipango yake ya kitaaluma, katika masomo. Tukaombe Mungu neema yake ya ulinzi na nini ambavyo Mungu akakuwezesha kuomba. Na upande wa pili tukakatae mipango yote ya shetani dhidi ya watoto na shule ya St. Mary's hapa Forest Mbeya. Baba asante.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tumeona matendo yako makuu ya mwaka jana, tunakuja tena mbele zako mwaka huu 2018 tukiomba Mungu ulinzi wako katika shule hii ya St.
Kapala tala sheta katola. Baba asante. Baba nakuomba mbingu zikawe wazi juu ya shule. May the heavens open over this school.
Mary's Mbeya. Funika na damu ya mwanao Yesu Kristo, tufunike na kila aina ya ajali, tufunike na ajali mbalimbali zikiwemo radi, mvua na kila aina ya majanga.
Even as God will be blessing an altar of power, an altar of prayer. Baba, katika jina la Yesu ukaingilie kati, mbingu zikawe wazi, mbingu zikawe wazi, kukawepo uelewa, roho ya ufahamu, roho ya intelligence, roho ya uponyaji, ulinzi wa moto.
Ulinzi wako kila mmoja huko ndani, funika watoto na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, nafunika na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunalikabidhi hii shule mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, tunataka ujao
Nakataa mipango yote ya kishetani juu ya shule hii, imebatilishwa.
tusema
Tunasimika madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, mipango yote aliyopanga shetani ya ajali zikashindwe, ajali za magari, ajali za majengo, ajali za watoto, katika jina la Yesu.
Mipango yote na misingi yote ya kuzimu haina mamlaka juu ya shule hii. Natangaza juu ya shule hii madhabahu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, uweza wa Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Hai tamka ulinzi, tamka ulinzi wa Israeli.
Naomba niombe ombi la mwisho sasa, ambao ni baraka. Naomba wote tusimame, uinue mikono yako. Baba uliye juu,
Baba Mungu wa Israeli, tunakuja tena mbele zako asubuhi.
mkono wako
Mungu, tukiomba baraka zako kwa sababu swali baraka bali Mungu mwenyewe ndio unayejua.
juu ya kila mmoja, mbingu zikawe wazi na achilia kufunguka kwa watoto wote waliofungwa katika jina la Yesu, wakafunguka na kila walichofungwa nacho katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunaomba baraka kwa watoto wakafunguke katika jina kile ambacho walimu watakuwa wakaelewe katika jina Mungu atakao
Uweza na nguvu ya jina la Yesu ukaachilie juu ya shule hii, malango ya mafanikio yakafunguke, kukawepo uelewa kwa jina la Yesu Kristo.
mwaka huu ni mwaka katika ushindi.
Malaika wa mafanikio ya kimasomo wakaachiliwe juu hapa.
Mungu
Natangaza damu ya Yesu, natamka jina la Yesu, natamka uwezo wa Yesu juu ya hii shule kuanzia leo, ufalme wako ukashuke katika jina la Yesu. Wote mseme amen. Wote mseme amen.
Wawili, mmoja anaitwa Zuena Nasoro, yuko grade 5, na Fatma Zakaria Swedi yuko grade 4. Mwaliko nimeupokea, nilikuwa na taarifa toka mwanzoni kwamba tarehe 24 kutakuwa na Visiting Day, lakini pia napenda kuwapa sifa shule kwa sababu walimu wamejitahidi kutumia message kutukumbusha. Yaani jana nilipata message za walimu kama watatu kunikumbusha tukio la leo, na mimi nimelipokea vizuri, nimefika kwa wakati, utaratibu ni mzuri, umefanyika utaratibu mzuri sana sana sana, na nimependa kitu, nimeona walimu wanapewa zawadi, ile ni kumpa motisha mwalimu, na hata mwanafunzi pia anapata kitu kwamba natakiwa nifanye vizuri ili next time na mimi nipate zawadi, na mwalimu naye anatakiwa afanye vizuri zaidi kwamba kwa nini mwalimu fulani amepata, kwa hata na mimi natakiwa nitoe A, nitoe B ili nipate kile kitu. Yaani kwa kweli hicho kitu ni kizuri sana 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 sana. Yaani sijaona kwa shule zingine, lakini kwa St. Mary's Campus ya Mbeya nimekiona na kiko vizuri. Niseme tu hongereni na mzidi kujitahidi na Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Mr. Mauga, ni mwalimu wa shule ya St. Mary's International kwa upande wa shule ya msingi. Nafundisha masomo ya hesabu kwa madarasa ya 5 na 6. Napenda kuelezea kwa ufupi tu tukio la leo. Huwaga ni utamaduni wetu mara nyingi baada ya matokeo huwaga tunafanya sherehe kama za kumshukuru Mungu kwa matokeo mazuri. Mwaka jana kama mtakumbuka, tulifanya tukio kama hili, Mungu akajibu kwa wakati, yakatokea matokeo mazuri zaidi ya mwaka wa nyuma. Hata mwaka huu tuna imani kabisa kutokana na maombi tuliyofanya na sherehe pamoja kuhusisha wazazi na wanafunzi, yatatokea matokeo mazuri mara mbili zaidi. Sasa mimi kama mwalimu mkuu na washauri wazazi ambao mnanisikia, mnaniona mbele ya nani TV ya Loleza, mwalete watoto wenu katika shule ya St. Mary kwa malezi bora, elimu bora na vile vile na makuzi. Tunatoa elimu ya shule ya msingi na sekondari, vile vile tunafundisha lugha ya Kifaransa. Kwa mtoto anapata advantage nyingi sana anapoingia katika shule hii. Anakuwa anajifunza lugha ya Kifaransa, na vile vile tuna malezi mazuri ya kidini. Na vile vile tunatoa exposures nyingi tu kuwatoa watoto out kwenda kama nani kuangalia mbuga za wanyama. Vile vile kwa watoto ambao wanafanya vizuri katika masomo ya hesabu, huwaga mkuu wetu wa shule Madam Ngonyani anafanya kipaumbele sana kwa watoto ambao wanafanya vizuri katika somo la hesabu. Anawapaga trip za kwenda nje ya mkoa, mara nyingi ni nje ya mkoa au ndani ya mkoa, kwa kuenjoy kwa gharama za shule. Watoto wanajisikia vizuri. Mambo mengine yanaenda vizuri. Vile vile tunajihusisha katika masuala ya michezo tofauti kama mlivyoona wazazi katika hii ThanksGiving Given ambayo imefanyika, watoto wamejifunza, watoto wao katika nyanja mbalimbali za michezo kama ngoma. Vile vile shuleni hapa tunaibua vipaji vingi vya watoto, mchezo wa mpira, muziki, ngoma za kienyeji na mengine. Hata masomo ya kompyuta tunatoa. Mtoto anamaliza hapa ana uwezo wa kufanya wa kusoma masomo ya kompyuta, waga mtoto ana uwezo nayo kuanzia darasa la pili, la kwanza. Ukimpa kompyuta sio kitu kigeni kwake. Tunawakaribisha sana St. Mary's.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ngonyani, afisa tawala shule za St. Mary's Mbeya. Leo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2018 tulikuwa na ibada ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotufanyia mwaka jana, kwa sababu mwaka jana ametulinda na mengi zikiwemo ajali, magonjwa, na bado alitupa uhai wake bure. Hatuna kitu cha kumpa zaidi ya kumpa sifa na utukufu yeye, sababu hata maandiko matakatifu yanasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yetu ya ibada, tuliwalika wazazi, wamefika kutu support kwenye ibada. Tunamshukuru Mungu, mchungaji Oi amehudumu kwenye ibada yetu, imeenda vizuri kwa kweli.
Na ndio kila mwaka tunapanga kufanya hivyo na Mungu anatuongoza tunafanikiwa kweli.
Faida gani mnazipata kwenye hii? Kwa sababu naona mnatumia gharama. Kwa hiyo.
Yaani kama mtu anasoma vitabu vitakatifu, hasa mimi Mkristo, ukisoma Biblia kuna faida kubwa sana ukifanya matendo ambayo yameandikwa kwenye maandiko matakatifu. Kwa sababu tuliona kabisa watumishi wa Mungu wa siku za nyuma, kila walifanya kitu wakifanikiwa, wanafanya ibada zao za kumtukuza Mungu na Mungu alikuwa anaendelea kuwalinda. Na sisi karibu kila mwaka huwa tunafanya hicho kitu na tunaona Mungu anatulindia. Kwa sababu utakuta kuna ajali mbalimbali zinatokea kuanzia kwenye usafiri, kwenye majengo, lakini Mungu anatulindia, hakuna mtoto anayejeruhiwa wala kufa. Sasa kwa kweli mimi binafsi ninaona kuna umuhimu sana kufanya hicho kitu. Ndio maana ninawashawishi wenzangu, tunawashawishi wazazi, tunafanya ibada za namna hiyo. Pamoja kwamba zina gharama ndio, lakini gharama ni nini? Kama tungekuwa hatuna uhai, hizo pesa si tutaziacha hapa duniani? Kwa hiyo gharama mimi siioni kama ni gharama. Ninapomtumikia Mungu siangalii gharama.